Mr. Speaker, Kanyari, karibu sana kwa serikali. Alitangaza jana ameingia two term rasmi. Asante sana Kanyari, sasa uko safe. Na Wakristo, endeni mujaze kanisa ya Kanyari na mtoe fungu la 10.
310. 310.
Alisema jana kanisa yake sio one term, hakuna. Kanisa yake ni two term. Asante Kanyari. Wakristo, Sunday asubuhi na mapema kwa Kanyari. Alisema wa two term. Jana pia William Samoei Ruto alilaunch ujenzi, Kiswahili nasema ujenzi ama ujenzi, ujenzi, si ndio?
Ujenzi. Mjengo.
Muja, sawa,
Aliloji nini?
mjengo ya kanisa.
Ya nini?
Spika sasa, huyu ni spika gani?
Wewe umeuliza swali gani?
Wewe one time na one time njaa inaua. Ona sasa. Yaani kunywa uji huko.
Wewe shida yako ni gani Omosh?
Wewe unaona uji. One time, one time mnakufa njaa. So niliona jana William Samoei Ruto State House ame launch, na saa hii tutaomba State House
Ati ameloji mjengo.
na Bishop saa hii sio William Samoei Ruto, ni Rachel Ruto.
Hii Kiswahili.
Mchukua pesa ya kanisa ni William Samoei Ruto. Oh, so ni kitu iko kwa nyumba, pesa itoki. Ruto sio mjinga ndugu yangu. Kutoa William Samoei Ruto 2027 ni kama kuchukua nguruwe uende uuse kwa msikiti.
Unaipiga.
Utapigwa kama burukenge. Lakini Kalonzo huyo ni kitu ndogo ndogo, huyo naye kwa serikali usiku, mchana naye ndio ako na nyinyi. Oh, Matiang'i naye tuko kwa mazungumzo rasmi na yeye ajoin ama rudi mahali alikuwa. So Matiang'i si tafadhali. Gachagua naye amekataa asupport mtu mwingine, ni yeye tu ndiye anasimama apigiwe kura. Amesema angalia, ameangalia wakina Kalonzo hao wafai, ni yeye, na tunajua tabia yake. Alikuwa anaenda kufanya kazi ya Raila Amolo Odinga na watu wa maandamano. Kalonzo Musyoka, wewe ni senior na umefanya vitu mingi kubwa Ukambani, kila mtu anajua ile yenye ulifanya. Watu wenyu watoki wanafanyiwa, wakikosa kidogo wanawekwa jela, wanatoka. Ukambani ulifanya kazi mzuri, lakini mimi nakuomba tu, miaka pia inaenda, hata sisi hapo mbele tutakuwa wazee na tutaulizwa, oh, mulifanya nini kwa kijana Omosh, ulifanya nini? Nilisalimia Ruto. Kalonzo ulifanya nini? Nilijenga jela. Matiang'i ulifanya nini? Nilipaka mabasi rangi. Aya, Gachagua ulifanya nini? Nilileta Gen Z. Na nikaleta ukabila mingi, nikafukuzwa.
Martha Karua.
So hawa hii kitu inaitwa Gen Z, lakini hiyo na hakuna Gen Z na hakuna. Hiyo ni kitu hawajui, hata hao wayuko serious hata na maisha yao. Gen Z wajijui, hata wajijui hao. Wewe ni Gen Z? Kuja.
Umosi ngenda kutoka hata uone.
Unajijua?
Sinajua.
Wewe ni nani?
Jina yangu.
Wewe ni nani?
Sikagikuyu.
Yaani kaa huko. Kaa huko.
Sikagikuyu.
Sasa umeona wako na hata afya. Hana afya, kaa huko. So Wakenya, kitu tungependa kuambia William Samoei Ruto tu ni kitu moja tu. Ni watu wapewe tu kazi. Hiyo tu ni kitu kubwa, watu wapewe kazi juu hakuna mtu mwingine, ni yeye. Na mwenye atawina kura mingi ni William Samoei Ruto. Hata iba, hapana, hata sinda. Juu hiyo jinga yenu hii.
Je, ikifika kabla ifike 2026 kila mtu atakuwa mjanja. Huwezi niambia ati Kenya ni ya kabila moja. Mbona Gachagua simu ni mwingine? Anasema tu ni yeye tu. Wakisii, nyinyi ni wachache, kwa nini wajanja?
Wafikirie mapema.
Wakamba, tumieni akili. Sisi nao tuko kwa serikali au kabila wote. Waluhya naye kama kawa wako na wako si wako. Waluhya muko ama muko?
Tuko ndani.
Muko kwa serikali au muko nje?
Tuko ndani.
Wajijui.
Tuko ndani.
Wako ndani ya serikali.
Tuko ndani.
So sisi tuko kwa serikali. Lakini William Samoei Ruto, nakuomba tu kwa 2027 unaweza wenda kura mingi, lakini usipochunga wajinga watarefuka. Juu hakuna mtu mjinga hii Kenya. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Na baadaye utakuwa saa zingine umesoma sana, umesoma, umesoma, umesoma. Umesoma na umekaa kwa nyumba baadaye ne unaona unasikia ati nimetoa 10 billion, nimetoa 6 billion, na wewe unatamani tu 5000 peke yake tu uanze nayo biashara yako, huwezi pata. So William Samoei Ruto, ulisema unadili na mama mboga, anza chini kabisa penye ulisema utaanza nayo.
Hiyo ndio kitu tunatakanga.
Kuja na anza chini. Kuna watu wengine wanajifanya ni wakubwa, vitu zinatoka na ifiki mwenye chini, kazi inatoka, wanaandika mabibi zao. Nasikia ati sijui wewe ni nani? Oh, mimi ni sijui ndugu ya sister ya governor. Wewe umekaa hapo, utakaa hapo mpaka Yesu arudi. Hata Ruto aende, ulete mama yako. Sasa Ruto aende, toa mama yako kwa president, ataimpeachiwa na siku moja yeye. Juu Mkenya ni Mkenya tu. Na sio Ruto sio mbaya, hapana. Sisi ndio wabaya. Juu sisi tunaanza, ongo inaanza na wewe. Mbona mtu atoka, mbona wewe umetoka hapa uende Karen, ujenge kanisa. Uanze kupiga sudundu huko. Utasikwa na ufungwe maisha. Lakini hao wanatoka Karen wanakuja. Hao mapastor wenye wanaishi hapa, kuna church hapa. Hakuna mwenye anaishi hapa hata moja, hakuna. Wewe yani huko kila mtu ni mjanja. Wewe ni mjinga, anakuja kukon tena. Toa fungu la 10. Umefanya mjengo, umefanya mjengo, umefanya mjengo. Poleni pastor.
Mos malizia.
Na yani for example unalipa 600 daily. Unachukua 400 yote unapea pastor. Wakenya sio bwana, Wakenya tumeona mbele. Sasa hii sio Raila, sasa hii sio Ruto, ni sisi na maisha yetu
Waambie ukweli, hapo ndio tunataka Omosh.
in future.
Eh.
You for example, oh, huwezi niambia ati babu ni mzee, Osifuna ni mzee, mimi ni mzee. Hapana, come when from born 90s. Wewe sio mzee, lakini tunaona mbele. Wacha tu tuone. Msipo tufanyie kazi,
Tunawachuja.
msipo fanya kazi na ondi,
Tunawachuja.
msipo tufanyie kazi. Hakuna mtu mjinga Kenya raundi. Hakuna mtu mjinga, tumerefuka tumeona mbele. Karabuja tena, adhi soma.
Napatia huyo, si mimi ndio kutoka.
Wacha huyo dema ongee. Mosh.
After huyo ndio mimi.
Ne Mosh.
Bana mia Simba.
Mosh.